Amina.
Bwana ni mwema
Wakati wote Bwana ni mwema.
na wakati wote. Mahubiri Nyanama 20:22.
Tusimame katika njia kuu.
Tusimame katika njia kuu.
Mahubiri Nyanama 20:22.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi hii. Tunaomba utulinde, tunaomba utusaidie ili yote tutakayojifunza yakawe ni mafundisho kwetu pamoja na vizazi vyetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Wapendwa wangu, nimekuja kwa ajili ya kujibu maswali yote yaliyoulizwa toka mkutano huu unaanza mpaka siku ya leo. Basi leo mimi nitajibu maswali tu peke yake, na ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kunisomea maswali unakaribishwa.
Swali la kwanza linauliza, je, mtu anayetamani kuwa vegetarian atumie diet gani ili asiathiri mwili wake kwa ukosefu wa baadhi ya virutubisho alivyoviacha?
Linaulizaje? Mbona kama huyo alikuwa ananikomesha jamani? Na mimi mbona silijui? Basi sawa. Kwanza tujue vegetarian ni nani? Vegetarian ni mtu ambaye ameamua kuacha kutumia nyama. Huyu mtu hataki kutumia nyama kabisa, iwe nyama nyekundu au nyama nyeupe. Ila kama laiti ningemfahamu, ningependa anifafanulie yeye anahitaji kuwa vegetarian wa namna gani. Maana kuna vegetarian aina mbili. Kuna moja inaitwa lacto vegetarian na nyingine inaitwa strict vegetarian. Sasa hapa nina wajibu ambao wameniuliza, samahani wa bibi, mimi sina jinsi ya kuelezea zaidi, ila hicho ndo ninachokijua kwamba kuna kitu kinaitwa lacto vegetarian na kingine kinaitwa strict vegetarian. Lacto vegetarian, huyu ni mtu ambaye anakula vitu vinavyotokana na nyama ila hali nyama. Kwa mfano, huyu mtu anatumia maziwa kwa sababu maziwa si yametokana na ng'ombe. Hali nyama ya ng'ombe lakini anatumia maziwa. Huyu mtu anatumia mayai. Hali kuku lakini anatumia mayai. Huyu mtu anatumia samli. Hali samaki lakini anatumia samli. Kwa hiyo basi huyu anaitwa lacto vegetarian. Yaani ameamua tu kutumia vitu vinavyotokana na nyama lakini hali nyama. Kwa hiyo basi mtu kama ulikuwa hujui leo kwamba na samaki pia ni nyama, ila ni nyama nyeupe. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba acha nyama nyekundu utumie nyama nyeupe, ujue na samaki iko katika hilo kundi. Kwa hiyo basi huyu lacto vegetarian ameamua kujiepusha na nyama ya aina yoyote, iwe nyekundu iwe nyeupe, yeye huko hayupo. Sasa anatumia maziwa, anatumia mayai, anatumia samli, basi huyo yuko hapo. Lakini kuna huyu anaitwa strict. Unajua strict ni yule mtu ambaye amekaza kabisa, hahitaji kusikia habari za maziwa, hahitaji kusikia habari za mayai, hahitaji kusikia habari za samli wala nyama nyeupe wala nyama nyekundu. Huyu anaitwa mwana matengenezo kamili, ndo strict vegetarian. Kwa hiyo basi swali limeniuliza kwamba ili hawe mwana vegetarian halisi asiyetumia nyama yoyote, hatumie vyakula gani ambavyo vitaufanya mwili wake uwe na virutubisho kama ambavyo angekuwa anatumia nyama. Na mimi namjibu ifuatavyo. Cha kwanza kabisa, huyu mtu inabidi atumie vyakula vya mboga mboga. Yaani mboga mboga ya aina yoyote ile inamuhusu huyu mtu. Sasa ameamua kuacha nyama, ameamua kuacha maziwa na mayai, basi virutubisho ambavyo angevipata kule atavipata kwenye mboga mboga, mboga za aina yote, mboga za majani majani hizo. Atumie maharage kwa sababu ndani ya maharage kuna protini na protini inapatikana pia kwenye mayai. Kwa hiyo si lazima ale mayai, anaweza akala maharage, maisha yakaendelea. Lakini pia huyu mtu mimi namshauri atumie jamii ya mikunde. Jamii ya mikunde humu atapata kitu kinaitwa heme iron. Heme iron inaenda inameng'enywa hadi inakuwa amino acid. Kwa hiyo basi ninamshauri atumie kitu kinaitwa class 2 ikiwemo soya beans. Kwa hiyo class 2 ya habari ya amino acid ndo itakayomfanya apate virutubisho vyote ambavyo vinapatikana kwenye nyama na prodakti zake. Kwa hiyo kama huyo mtu aliyeniuliza hilo swali yuko hapa, anaweza akanifata vizuri nikamwandikia karatasi jinsi mambo hayo yanavyopaswa kuwa. Kwa sasa hivi tu twende tu kwa hivyo hivyo kwamba naweza namshauri ale mboga mboga, ale maharage, ale jamii ya mikunde pamoja na soya beans. Hapo atakuwa amefanya mambo yote, ameyapata yale ambayo angeyapata kwenye nyama na maziwa na mayai na samuli na kila kitu. Basi nimeishia hapo. Kuna swali jingine linasemaje?
Swali la pili, dawa za kutibu kisukari ni zipi? Naomba unifafanulie unapokuwa na kisukari utumie vyakula gani?
Kwa hiyo kuna maswali mawili. Kwanza nimeulizwa dawa za kisukari ni zipi, lakini nikaambiwa huyu mwenye kisukari ale vyakula gani, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Dawa za kisukari inategemea una kisukari cha namna gani. Kuna kisukari ambacho hakijakomaa sana, yaani ambapo kisukari chako hauwezi kutumia dawa ya aina yoyote, bali tu ni kujiepusha na vyakula hatarishi, alafu sukari yako ina balance, inakaa sawa bila kutumia dawa. Lakini kama endapo ukienda hospitalini ukakuta sukari yako imefikia kiwango fulani, kuna kiwango cha kutumia dawa, na dawa hizo nilishasema toka mwanzo zinaitwa glibenclamide. Hizo mpaka ziandike daktari na kuelekeze jinsi ya kuzitumia. Hizo ndio dawa za kisukari. Lakini kama sukari yako imezidi kabisa, imeenda mbali sana kiasi kwamba haisikii cha chakula, haisikii cha kidonge, we itabidi utumie insulin, unatumia sindano ya insulin. Kwa hiyo dawa ndo hizo, kuna insulin, kuna glibenclamide kama vidonge. Huyo ni mgonjwa wa sukari. Haya, atumie vyakula gani huyu mgonjwa wa sukari? Mgonjwa wa sukari anaruhusiwa kutumia vyakula vya makundi yote, yaani vyakula vya vitamin, vyakula vya carbohydrate, vyakula vya mafuta, vyakula vya aina yote unayoijua, protini lazima atumie, lakini angalizo ni kwa kiasi kidogo sana. Yaani kama ni protini kidogo, kama ni carbohydrate kidogo, kama ni vitamin kidogo, kama ni maji, kama ni sukari, kama ni nini. Kwa hiyo vyakula vyote mtu mwenye kisukari anatumia, lakini anatumia kwa kiasi kidogo. Kwa mfano, kama sahani, kuna sahani fulani mmeshaziona zimetengwa vyumba vyumba, mmeshaziona? Mmeshaona sahani zimetengwa vyumba vyumba zile? Sasa chumba kimoja unaweka ngumi, yani unaweka ngumi ya ugali, yani ugali wenye uwezo wa kama ngumi yangu hivi. Kwa hiyo kila mtu aliyeugua sukari huwa anakunja ngumi yake, atakula ugali unaolingana na ngumi yake. Kama ni mtoto ni kama ngumi yake, kama ni mnene ni kama ngumi yake, kama ni mwembamba ni kama ngumi yake. Kwa hiyo basi ugali unaopaswa kula ni kama unaolingana hii ngumi yako hii. Haya, tumeenda kwenye mboga za majani, hizo unaruhusiwa kula mara nyingi uwezavyo, hata kama ungekula sufuria zima. Tukienda kwenye mambo ya protini, unakula yai moja. Unaweza ukala yai moja mara mbili kwa wiki, si lazima ule kila siku. Haya, unaenda kwenye mambo mengine, unakula tu maharage, unakula nini? Yaani mwenye sukari anakula vitu vyote. Angalizo ni vile nilivyovikataza tu, kama vile soda, juisi, chai ya sukari nyingi, vitu vya sukari sukari, vyote hivyo mtu mwenye sukari hapaswi kuvila. Vile vyote vyenye mchanganyiko wa sukari, mtu mwenye kisukari hapaswi kula. Ila watu wanaougua kisukari kama wakitumia dawa, kwa mfano dawa kubwa ikawazidi nguvu, wana uwezo wa kuishusha sukari yao hadi wakawa katika kiwango cha chini kabisa, yaani sukari ikashuka kupita kiwango. Sasa nitakushauri hata kama we ni mtu mwenye kisukari, nitakushauri unywe kitu cha sukari ili sukari yako ikawe sawa. Sijui mnanielewa vizuri?
Ndiyo.
Unajua kuna mtu kuugua kisukari, kimepanda, sukari imepanda, umetumia dawa, ile dawa imeenda kuishusha sukari yote mpaka umeishiwa sukari hadi ya ziada mwilini. Wewe unaruhusiwa kunywa kitu cha sukari ili sukari yako irudi kuwa katika hali ya kawaida. Hicho ndo nilichokisema. Basi na Mungu awabariki. Kuna ndio.
Swali la tatu, naomba unifafanulie dalili nyingine za kisukari na je, nikitumia miwa kila siku nitapata kisukari kirahisi?
Ndio. Oh.
Mbona wananiuliza maswali mengi mengi? Sawa, bado tuko pale pale kwenye sukari. Dalili za sukari nilizitaja jana kama vile kuhisi kiu. Sitaki kuzirudia sana, lakini nilisema kuna kukojoa mara kwa mara, kuna kuhisi kiu, kuna kuhisi uchovu sana, kuna kupungua uzito, vidonda kuchelewa kupona, uwezo hafifu wa kuona. Lakini ameniambia hayo yote kayasikia, lakini anahitaji kufafanuliwa zaidi dalili nyingine. Na mimi dalili nyingine ninayokuambia leo ni moja tu, kwamba ukiamka asubuhi nenda ukojoe sehemu yenye mchanga. Ukishakojoa kwenye sehemu yenye mchanga, ondoka kama dakika 5-10. Ukirudi ukakuta sisimizi wamekusanyika kwenye ule mkojo uliokojoa, ujue kwamba wewe moja kwa moja una nini?
Una kisukari.
Una kisukari. Kwa sababu wewe hupaswi kukojoa halafu sisimizi wakazingira mkojo wako. Sisimizi wanapenda vitu vyenye sukari sukari, wakienda kuzingira sehemu ulikokojoa, wewe tunakwambia una kisukari, sababu ule mkojo wako umekuwa mtamu. Basi pengine unaweza ukalala kitandani ukatoka jasho, alafu ukiamka ukirudi, yani ukija kurudi unakuta sisimizi wako pale kitandani wanakula jasho yako uliyoiacha kwenye mashuka. Kwa hiyo wewe moja kwa moja, hiyo ni dalili inayokuambia kwamba wewe huenda ukawa una kisukari. Hapa ameniuliza tena nini dalili?
Je, ukitumia miwa,
Oh, sawa. Mtu mwenye sukari hatakiwi kutumiwa miwa hata kidogo. Hilo ndo jibu fupi tu, siwezi kuendelea zaidi.
anamaanisha kwamba nikitumia miwa kila siku nitapata kisukari?
Uwezekano upo. Upaswi kutumia miwa mara kwa mara kiasi hicho, japo miwa ni tiba ya ini na kusafisha manjano, lakini usipende kutumia miwa sana. Unajua, kati ya makabila yote yaliyoko hapa kanda ya Ziwa, kabila ambalo limeonekana kuugua kisukari kwa wingi ni Wasukuma, kwa sababu Wasukuma wanapenda sana kula nini?
Miwa.
Haleluya. Usipende kula sana mara kwa mara hapo.
Swali la nne.
Ndio.
Samahani daktari, naomba unisaidie, madonda ya tumbo yanasababishwa na nini? Naomba unifafanulie.
Madonda ya tumbo yanasababishwa na nini? Lakini pia nilisema usipofuata muda wa kula vizuri, usipofanya mazoezi, ukiwa na mawazo, vitu vyote hivyo nilivisema. Lakini tu kitu ambacho ninaweza nikamjibu labda kwa kitaalamu ni kwamba kuna mdudu anaitwa kwa kitaalamu, kuna mdudu anaitwa Helicobacter pylori. Helicobacter pylori kwa ufupi anaitwa H. pylori. H. pylori ni mdudu ambaye anaenda kujenga, yani anajicolonize, kujicolonize, anajenga, yani anakuwa kama na kambi, anaenda kuwa na kambi kwenye utumbo wako. Kwa hiyo basi akiwa na kambi pale kwenye utumbo wako, akajenga, akajijengea tuseme kama himaya yake ya kuishi pale, basi anaanza kukutafuna ule utumbo. Akianza kukutafuna na ule utumbo unakosa nguvu, unaanza kuwa na vidonda. Kwa hiyo vidonda vinasababishwa na huyo mdudu anayeitwa H. pylori. Ili upone H. pylori inabidi ufanye nini? Inabidi utembelee maeneo ya hospitalini ili wakupe tiba sahihi, kwa sababu kila mtu ana tiba yake. Kwa H. pylori lazima wapime amekuwa, yani wamekuwa wengi kiasi gani na ni dawa gani itakusaidia. Hapa nikitaja kwa ujumla, huyu anaweza akatumia na huyu akatumia, alafu huyu akakuta hajapona, alafu huyu kapona, kwa sababu huyu labda alikuwa nao wachache, huyu anao wengi. Kwa hiyo dawa niliyoitaja huyu haikuweza kumsaidia. Basi ninachoweza kushauri tu ni kwamba unavyogundua una vidonda vya tumbo, nenda ushauriwe vimefika kiasi gani na kitu gani kikusaidie kupitia kumuua huyo mdudu H. pylori.
Asante. Swali la tano anauliza, dokta, naomba unisaidie, mimi nina madonda ya tumbo na jana ulitufundisha tusitumie parachichi, ndizi mbivu, mbona niliambiwa nitumie mbegu za maparachichi?
Ndio. Ndio. Oh, asante sana. Kwanza kabisa naomba tu nikupe pole wewe unayeumwa vidonda vya tumbo, na umeniambia nimekufundisha usile parachichi wala ndizi mbivu, na wakati walishakwambia kwamba mbegu ya parachichi ni tiba. Mimi nakubaliana na wewe na una akili sana, hongera sana. Sasa parachichi na ndizi mbivu ni vitu vyenye kuleta gesi tumboni. Kwa hiyo basi nimekutahadharisha wewe mwenye madonda ya tumbo, usipende kula vitu vyenye gesi nyingi, vitakusumbua.
Parachichi na ndizi mbivu vinakuletea gesi tumboni, wewe mwenye vidonda vya tumbo. Ila kama una vidonda vya tumbo, ndugu yangu, parachichi ni nzuri, ndizi ni nzuri kwa ajili ya afya yako. Ila sasa wewe uliyeambiwa kwamba mbegu ya parachichi ni tiba, na mimi nakubaliana na wewe na nakuongezea uzoefu. Iko hivi, unachukua mbegu ya parachichi, wewe mwenye vidonda vya tumbo, naongea na wewe, unachukua mbegu ya parachichi, unaweza ukaisaga kwenye kile kikunio cha nyanya au ukatwanga, ni wewe mwenyewe, alafu utaanika ule unga. Ukisha uanika ule unga mpaka unafikia wakati wa kuusaga, unakuwa unga kabisa. Ukisha kuwa unga kabisa, unakuwa unachukua robo kijiko, unachanganya kwenye chai yako, unakunywa mara nyingi uwezavyo. Ni tiba halisi ya vidonda vya nini? Vya tumbo.
Vya tumbo.
Hata mimi mwenyewe nayeongea na wewe hapo, mimi ni muhanga wake, lakini vimekuwa vikinisaidia sana. Nisiwe mchoyo na wewe nikushirikishe ufanye hivyo. Mbegu ya parachichi ni tofauti na parachichi lenyewe, si ndio? Kwani wanaokula mafenesi, nani anayejua mafenesi hapa?
Ndio. Wote.
Kwa nini tunatupa mbegu? Si tunatupa mbegu kwa sababu haziliwi, au kama zinaliwa zinaliwa kama kitu kingine, lakini sisi lengo letu ni kula parachichi. Haya, tunakula nini kingine chenye mbegu ndani? Kuna mawese, tunakula mawese alafu mananili hayo tunatupa. Kwa hiyo basi parachichi nanili ile mbegu yake ni dawa, lakini parachichi lenyewe hilo linaweza likakusumbua wewe huyo huyo mwenye vidonda vya tumbo. Nimekuambia lina tabia ya kuwa na gesi.
Asante.
Kuna?
Swali la sita, je, kutumia mgagani, unga wa mahindi au udaga kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo ni sawa?
Oh, sawa. Mgagani una asili ya kwenda kukwangua tumboni. Mgagani pamoja na sukuma wiki. Yaani katika mboga zote za majani kuna mboga tatu tu, mboga mbili kama sio tatu ambazo huyu mgonjwa wa vidonda vya tumbo hatakii kutumia. Ni mojawapo ni huo mgagani pamoja na sukuma wiki, lakini pia na msusa kwa mbali. Msusa kwa mbali. Lakini vingine vyote unaweza ukatumia. Mgagani ni mbaya kwako, sukuma wiki ni mbaya kwako. Kwa sababu gani? Zina asidi. Hizo mboga zina asidi, usitumie kama una madonda ya tumbo.
Asante. Na anaendelea kuuliza, je, mtu mwenye madonda ya tumbo atumie mboga zipi za majani?
Nimesema mboga zote anaweza akatumia, lakini tu ajiepushe na mgagani, spinachi pamoja na hiyo nanili hiyo wanaita nini, majani ya maboga haya, msusa. Ndio.
Swali la saba, kwa nini watu wenye group O wako hatarini kuugua madonda ya tumbo wakati nilijifunza kuwa group O linavumilia magonjwa?
Asante sana. Wewe uliyejifunza kwamba grupu O linavumilia magonjwa una akili. Ni kweli, mimi nakubaliana na wewe. Lakini grupu O anapata vidonda vya tumbo kirahisi kuliko magrupu mengine kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa, ukisoma psychology ya mtu ambaye ana grupu O, huyu ni mtu ambaye huwa hatulii. Yaani kwa kitaalamu huyu tunamuita sanguine. Ni mtu ambaye hana kazi moja, yeye kazi zake haziishi. Yaani wewe ukimuita mwende kwenye chama, umempitia mama fulani hapo, mwende kwenye chama, yeye atakwambia ngoja kwanza nianike nguo, alafu nisubiri kidogo nimalizie kuanika nguo. Unamsubiri, anamaliza kuanika nguo, anasema ngoja basi nipige deki. Anamaliza, ngoja basi kwanza nipikie wanangu chai, unajua nilikuwa nimesahau. Anafanya vishughuli vingi kiasi kwamba mpaka anajisahau hata kula. Kwa hiyo grupu O wana tabia ya kufanya shughuli nyingi, wanajisahau kula, muda wa kula unafika, hana habari na kula, ndio maana wananyemelewa sana na vidonda vya tumbo. Lakini kwenye suala la kuugua magonjwa mengine mengine wako vizuri. Ukimuoa mwanamke mwenye grupu O, umshukuru Mungu kwa sababu yeye atakuwa ni mchapakazi, sio mwanamke wa kubweteka. Yaani yeye atakufanyia kazi mpaka ushangae. Yaani yeye ni mchakalikaji haswa kiasi kwamba ni wale wamama ambao anatenga sufuria la ugali saa 4 mnakuja kula saa 8. Unaona? Yaani kuna mwinjilisti nani huyu? Alikuwa anaitwa mwinjilisti Kuhoka, anasema alienda sehemu fulani, anasubiri wapike waivishe, hawakuivisha, anasema hao wanapika nini? Pengine leo tumechinjiwa mbuzi. Anakuja kutengewa ni ugali dagaa, ndugu yangu.
Masaa na masaa yamepita, haivishi. Kwa sababu gani? Yaani yeye haoni kama kitu cha kula ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani muda uende usiende, shauri yake, akifikia muda yeye atakula, lakini usimlazimishe. Hao ndo watu wenye grupu O. Kwenye habari za ujenzi fulani, twende tukale basi. Ngoja nimalizie hii kona kwanza. Basi ataweka matofali mpaka afike kwenye lenta, amesha sahau kula. Kwa hiyo basi watu wa grupu O ni watu ambao wanapenda kujihusisha sana na mambo yao, au wanasahau kula kabisa, ndio maana wananyemelewa na vidonda vya tumbo.
Asante, maswali yamekwisha.
Basi Mungu awabariki sana wapendwa.